Inaendelea, maisha yanaendelea, ya maisha mazuri, tuna wana Simba tena tunajiandaa kwa ajili ya tarehe 1. Kwa hiyo tupo katika warm up. Warm up inaendelea, naona leo tumeshinda goli 3 kwenye kombe letu la FA, si ndio? Tumeshinda goli 3 kama kawaida, mnyama wapo umemuona. Tunafanya nini? Tunafanya warm up, yani tunachekecha chekecha, tuna test mitambo. Yani tuna ile kitu tunasema unaulizwa ile huyo, yani tunakuja kutambulisha mashine kwa ajili ya tarehe 1. Yeah.
Na test mitambo.
Mitambo tunakuja kuitest. Luemba atakuwepo, umeona bwana.
Ehe.
Yule nani mwingine anaitwa Letole atakuwepo.
Mwangosi au?
Mwangosi atakuwepo.
Ah.
Atakuwepo. Wewe unamuonaje Mwangosi?
Eh.
Unamuona mbaya?
Ehe.
Mchezaji mzuri Mwangosi.
Umetupia leo.
Umeona ametupia goli. Ni kijana mzuri tena anakuja. Sisi tunazidi kumpa muda wana Simba kwa sababu ukiangalia kwamba watu wanambeza mchezaji wake, lakini mimi ninavyojua kwamba kadiri anavyozidi kucheza anazidi kujitengenezea nafasi na kuwa mchezaji mzuri, na sisi wana Simba tunampa moyo kwa sababu huu mpira siku zote unakukosolewa na pia unakusifiwa. Kama anakosolewa asichukue yale maneno ya kukosolewa. Sisi tumemwamini wana Simba na tunampa moyo, ni mchezaji mzuri, ana mwili mzuri wa mpira, ana mikimbio mizuri, anakaa kwenye position, ana makosa madogo madogo ambayo mara nyingi ukimwangalia makosa yake kujirudia ya kuokoa mipira katika box, lakini sisi tunajua kiwango chake na tunajua ana uwezo mkubwa. Yeah.
Mandala, umeridhishwa na performance, pengine inatia moyo kiasi gani kuelekea dabi sasa?
Wachezaji watakao waongeze morali ya uwanjani ya kucheza, spirit iongezeke, wasilizike kwa sababu tunakuja katika mchezo mkubwa wa dabi. Tunapoongelea dabi, wanaongelea mchezo mkubwa kutoka nchini kwetu Tanzania. Na tunajua wenzetu walivyo, wazee wa kuhangaika, saizi hawalali. Tunawajua wale mabwana. Saizi wanazunguka wanaga mechi ndogo katika dabi. Kwa sisi wana Simba ndio muda huu wa kudili naye mguu kwa mguu. Wakipita huku sisi tunapita, wakiingia kule sisi tunaingia. Kama tuliweza kwa block wasiende robo finali, hatushindi kwa block kuwafunga sisi kule. Sisi ndio tuliwa block na sisi ndio tumefanya uwezo msiba kutoa mbinu zote ya kutokufuzu kule. Kama tumeweza, hatushindi sisi ndio kwenda kwa block. Kwa hiyo na si wana Simba wenzangu, tudili na mechi ya dabi. Huu ndio muda sasa, sio kubweteka. Kila mwana Simba, kila mwenye uwezo wa kudili na mechi adili nayo. Kama wewe shehe, dili unavyoweza. Mchungaji, dili unavyoweza. Mganga, dili unavyoweza. Imamu, dili unavyoweza. Wewe mchezaji, pambana uwanjani. Kiongozi wa Simba hangaika kwa ajili ya mechi ya tarehe 1, kwa ajili ya kwenda kukusanya alama 3, kwa sababu tukimfunga Yanga tutakuwa tumescore nini? Tumelevel point, tunakuwa na pointi sawa. Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama mwalimu alijaribisha wachezaji ambao wapata nafasi, leo hiyo wamepata nafasi.
Ya, tumewaona wamecheza vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza vizuri, kikosi B tumeona wameingia wamecheza mmoja mmoja, unaona wanacheza vizuri, umeelewa vizuri. Lakini nikiangalia Simba yangu kwa spirit ya Simba ninavyoiona, kuna game za nyuma zilizoziona, tarehe 1 kazi itakuwepo. Tarehe 1 ajiandae. Watafute nyavu. Watafute nyavu kwa ajili ya Luemba. Watafute nyavu za kumvua, yani sio beki.
Nyavu za nini Mandala?
Kuvua ni avuliwe kama samaki. Sababu kumzoa waweke vinyavu yani kama samaki.
Kwamba hawezi kumkaba.
Hamna kumkaba Luemba. Hakuna kumkaba Luemba.
Ndani ya Yanga, ndani ya Yanga Mandala.
Narudia. Nani? Nani? Taja nani atamkaba Luemba?
Si wapo pale.
Na Damaro wapo pale.
Nani? Nani? Damaro amkabe nani? Luemba.
Eh.
Hivi nyinyi mnaona mchezaji wa kawaida, mnamchukulia poa poa tu, kisa mnavyomwona kichembamba chembamba, kilasta kimekaa hivi mnamuona mchezaji wa kawaida. Luemba ni mchezaji hatari. Umeelewa vizuri? Watafute beki wa kumkaba Luemba. Sisi tumekuja kutambulisha wachezaji. Kuna yule mtaalamu mwenyewe anatokea pembeni kwenye chake kule. Tichake Pacome anapita pembeni kule. Kama Sauli vile ana overtake, kama basi ana overtake anapita pembeni. Kwa sisi tumejiandaa, pressure tumeshusha. Tutaenda Zenji. Samahani, twende Zenji. Tunaenda. Tena tuendi tu, tunaenda kwa kishindo.
Mandala, Mandala, kama kwa Mkapa mmewashindwa mara sita, wanawapeleka kule Guantanamo Bay.
Watupokee. Sikiliza.
Wewe unajua kwa nini wamechagua Zanzibar?
Wao hawajachagua, nyinyi mavaa msidanganywe na Ally Kamwe. Yanga hajachagua.
Wao si wako nyumbani.
Wao umedanganywa na umekubali umeingizwa kwingi. Waliopeleka mechi kule ni TFF wenyewe kwa sababu uwanja wa Mkapa una shughuli. Sio Yanga eti wamechagua wenyewe. Yanga wamefanywa surprise tu. Wameambiwa mechi Zenji, hawajui. TFF ndio wamepanga mechi kachezwe kule, na sisi ndio wa kwanza kuletewa barua. Tumeletewa barua, tunajua kwamba sisi mechi inaenda kuchezwa kule. Sisi tumejiandaa tunavyoweza sisi. Kwa hiyo wasijitambe tu wao wamepeleka mechi kule. TFF sio wao.
Mandala, mechi ambazo wamecheza klabu bingwa kule imekuwa shughuli. Al Ahly mwenyewe anatoka sare pale.
Na nani?
Nyuma tu. Sina Yanga kwenye mechi ya klabu bingwa.
Kwa hiyo kisa alitoa sare na National ndio aje atoe sare na Simba.
Mtu kala goli tatu mechi ya mwisho pale.
Sio Simba unafikiria hii. Mavara, hii sio Simba unafikiria wewe.
Hii Simba sio Simba hiyo unayojua wewe, Simba unayojua wewe sio akina Mutare, sio Simba hii. Simba ya Ruemba hii. Hii Simba ya hatari, Simba electrical football ndio hii hapa. Simba ya umeme pasi nyingi ndio hii. Wajiandae, sisi tunaenda na tunakuja. Tumefanya warm up leo. Hii warm up tumepiga, tumeshinda goli 3. Tunajiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dabi. Tumejipanga. Kama tumeweza kwa block, kama tumeweza kuwazuia hii Waarabu. Na Waarabu wamenifurahisha sana Waarabu.
Umefurahisha nini kama Mandala?
Cheka kidogo, chekeni waandishi. Waarabu walichokifanya wamekaa kikao chao cha kifamilia. Na niliwaambia nyinyi, Waarabu wana kikao cha familia. Wako wanapiga tu zile pasi fupi fupi tu, wanapiga katikati katikati kumblock Yanga. Sisi tumeenjoy, tunafurahi na tumefurahi zaidi. Simba yetu inazidi kupamba moto, Simba yetu ya asali na maziwa ndio yetu tunaiona, tunaenjoy. Tunasubiri tarehe 1 tufunge mdomo, tukatoe uteja. Yeah.
Bana, maji marefu bana Mandala mpaka kwa Zanzibar.
Maji marefu, maji ya nini? Maji ya kisima.
Maji ya Zanzibar.
Zanzibar gani? Wewe ngoja uone. Sisi tupo hapa. Wewe ngoja uone Mavara. Wewe utakuja kuwa shahidi. Alafu tabia yenu hiyo. Tabia yenu risiti zetu za kwangu mimi nilisema Yanga havuki. Mlisema tunaweka risiti. Mzumbe huyo. Naweka risiti. Mzumbe tena. Naweka risiti. Haya Yanga hajavuka. Risiti iko wapi Mzumbe?
Risiti zipo za dabi zipo.
Hai iko wapi?
Risiti za dabi. Za dabi zipo.
Waandishi wanafiki. Mandala tunaweka risiti. Tunaweka risiti sawa.
Mandala.
Haya ngoja msingoja.
Risiti yako si yeah.
Haya ngoja no.
Basi tuanze ya dabi. Tuanze risiti za dabi.
Msichague risiti. Kipindi nasema Yanga afuzu. Kipindi nasema Yanga haendi popote.
Si imeshapita.
Mavara na mambo kwa Mzumbe mlisema tunaweka risiti. Maana tunakuwekea risiti. Tutaka elfu moment later. Yanga hajafuzu kwani kwa wapi?
Hivi ile Yanga kwa kila mwaka la 28 vipi?
Ujue mimi nawaza labda kidogo. Labda kidogo leo unisaidie. Wanatusema sisi mwaka robo kila siku mwaka robo. Wao makundi kila siku wanaishia makundi. Hapa nakaza kutusema sisi. Ndio tuwaulize ndugu zetu. Sisi mnatusema mwaka robo, nyinyi mbona makundi hamvuki, shida nini? Alafu mna rais wa vilabu eti barani Afrika.
Sasa Mandala.
Kile cheo kile mimi na wasiwasi nacho.
Mandala. Tunataka tuweke risiti kwenye dabi. Wewe dabi unasemaje? Tarehe 1.
Risiti azeni ile ya kwanza. Nataka risiti yangu nilosema Yanga.
Hiyo imeshapita. Imepita. Imepita.
Risiti nilosema Yanga havuki. Na niliapa, nikalamba hadi udongo nikasema Yanga hawezi kuvuka.
Umeshinda.
Naitaka ile risiti.
Sawa.
Hai imeloa maji.
Guantanamo Bay, Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay.
Imeloa maji.
Guantanamo Bay.
Dede, risiti imeloa maji. Tuseme.
Lakini Mandala kuna risiti nyingine.
Imeitunza maktaba.
Risiti nyingine.
Risiti nyingine ulisema unampiga Esperance, wewe unampiga Petro.
Hizo acha. Nataka risiti ya Yanga mimi ndo naitaka, imeloa maji. Guantanamo.
Weka dabi, weka dabi.
Kuelekea dabi.
Dabi Yanga hawezi kupita, atapita njia gani?
Dabi.
Yaani dabi atapita njia gani labda? Hebu niambie, nisaidieni nyinyi.
Atawafunga.
Kwenda wapi?
Nani Yanga atakuja na nani amfunge Simba? Nani?
Okelo.
Okelo. Okelo mchezaji wa kawaida, mechi ndogo. Mechi zake hizi ruvu shooting. Kesho Yanga sana anacheza. Utamuona Okelo kesho. Kesho Okelo
Depu.
Depu.
utamuona. Utamuona kesho Depu. Mechi kubwa za mfukoni.
Kwa Depu wa kawaida.
Kwa kawaida mechi ndogo, wachezaji wa mechi ndogo. Mimi nisikilize. Mimi nimesajili kwa ajili ya kuja kufuta uteja, nimesajili kwa ajili ya kuja kuleta heshima yetu. Tumeomba heshima yetu kwa kirahisi kwa Yanga. Wametunyima heshima, tumeamua kwenda kuifuata heshima yetu kwa nguvu.
Kwa Mandala.
Yaani lazima, sikiliza dede, lazima Yanga watupe heshima yetu kwa nguvu.
Ndio.
So anasema Guantanamo kule,
Kwa nguvu.
Guantanamo.
taka wasitake, heshima yetu atatupa. Hiyo ndio tutatoa utoi. Taka wasitake, tunafuata nyuma hivi yani.
Tarehe 1 hiyo.
Kama fisi hivi.
Lazima.
Tupo nyuma hivi, taka msitake.
Kama fisi manake mnaenda kula mzoga.
Haya, tupo nyuma nyuma, tunafuata nyuma nyuma yani. Wakikimbia sisi tupo hivi, wakikimbia tupo hivi nyuma. Taka wasitake, tunataka heshima yetu kwa nguvu. Tumewaomba kwa taratibu, heshima wameshindwa kutupa. Tunaenda kuchukua heshima yetu kwa nguvu.
Mandala, lakini tarehe 2 hatutaki kusikia tena mnasema Mangungu atoke.
Arudisha risiti ya ID kwanza, tarehe ya ID. Hii risiti yetu ya klabu bingwa. Rudisha risiti ya klabu bingwa.
Haya basi.